Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
E bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava GIGYMONEY asubuhi ya leo ameingia Insta Live na kudondosha kichambo kizito. Hii ni mara baada ya watu kumtagi kwenye ile post ambayo inasema kuwa nzi wakiendelea kumsogelea sogelea sana basi ataonyesha kazi. Posti ilipostiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu kutoka kwenye record label ya WCB. Zuchu aliandika kwenye Insta story yake kwamba kwa wale watu ambao wanamfatafata sana kama nzi, basi dawa yao ipo jikoni. Very soon atawafanyia kazi, atawaonyesha kazi. Sasa wambea wa Instagram posti ile walidirect kwa nzi ni Mama Myra, yani GIGYMONEY. Sasa Mama Myra akasema hapana, asubuhi asubuhi hajapiga mswaki dada huyu, kaingia Insta Live na kuanza kuwachamba. Lakini pia yeye amekanusha kuwa Zuchu hajamuita yeye nzi kwa sababu hajataja jina lake, bali angetaja jina lake basi kazi ingeanzia hapo basi. Lakini pia kama we ni mmoja wa watu ambao ulikuwa unadhani nzi huyu ni Gigi, basi mkula kichambo hiki kutoka kwa GIGYMONEY. Hebu msikilize GIGYMONEY alafu ndoshe komenti yako hapo chini. Lakini pia kuna kitu ambacho kimenichekesha hapo kuhusiana na wigi lake wakati analivua. Kazi hipo. Hebu msikilize GIGYMONEY hapo.
Wewe unaamka asubuhi unaambiwa umeng'ong'a watu. Nimemng'ong'a nani? Nimempa kipindupindu nani? Mwanzo akajikuta unapata kesi za kufuata bonde la ufa. Nzi nimefanya nini? Nimetoka kwenye choo cha nani? Mbona nimechoka mimi? Aka kila siku gigi, hata nikikaa kimya bado na exist gigi gigi. Bro. Ah, jamani nimechoka. Mtu sikuwa hata Instagram sijui miezi miwili. Unakuja kunipambanisha. Nyinyi hamchoki. Wewe mwenyewe unatumia picha. Kwa nafikiri mnakuja mnaita eti nzi nzi. Sasa nimekung'onga nini?
Au huyo aloandika kasema huyu Gigi. Mbona mnapenda kunipambanisha na vitu ambavyo mimi nimechoka kupambana navyo? Eh? Mwanangu anatakiwa kugraduate uko ingie la kwanza. Mambo ya shule nilizompeleka za kizungu. Nyie mnajua na nayapitia. Nasikia baridi. Ha! Jamani, sawa.
Sawa, okay sawa. Tubaki hapo. Mimi ni nzi. Sawa, inawafurahisha mkiniita hivyo. Ah, mimi ni nzi. Very ng'ong'aring person.
Aya, tumemaliza now. Is it make you feel better?
Nanileta live sasa saa ngapi?
Saa 2 dakika 50 namleta mtu live kuja kuuliza mbona mnaniita nzi, mbona mnaniita nzi, nimemng'ong'a nani? He? Eti Zuchu kapost. Sasa jamani kaposti Zuchu mimi inanihusu nini? Wewe mwenyewe huoni aibu una comment mtu mzima ovyo una
Mzima. Wewe huoni kama unanikosea? Wewe ndo unasema kaniita, mimi sijaona. Yani don't make me feel like nimeitwa hivyo. Yani mimi najua kabisa. Yani ananiita hivyo ni anasema kabisa Gigi wewe nzi. Hiyo. Hiyo, hiyo nipanikishe. Niite. Gigi wewe nzi, hiyo niite, nipanikishe, niite. Mtu kafanya mambo yake. Nikabla meno gani bwana, jino limetoka vinea, ninavyokuambia maisha yangu magumu na nielewa. Ah. Utakuja kupiga kelele na watu wasiopigizia kelele. Mimi kupiga kelele naweza, afu nachokaga eh. Nimechoka. Mimi nataka kiki. Kiki ya nini sasa? Au nani wa kunipa kiki? Hivi nyinyi mnajua nilikotoka? Mimi nilikuwa nakaa kwa babangu na mamangu huko, eti babangu mwenyewe siye kumuona. Nilikuwa nakaa kwa
mamangu. He? Kiki gani? Nimekuja mjini nimevaa kufuli tu, funguo nimezikuta huku. Nataka kiki na nani? Yaani nani wa kunipa mimi kiki huku? Mnakosea sana watu nyinyi. Si ndo tunaombwa kiki tu yetu. Yaani sisi hatutaki kiki, sisi tunaombwa kiki. He?
We chapati nini? Mimi nitake kiki? Mtu anataka kiki si ningezika kanchusi nimerelax. Nimelala na wigi paka linabandukia kichwani. Au umeliona kwenye photoshoot hivi? Wewe una akili?
He? Usiseme cheki sura lile. He? Nyie ampeni mtu akiwa anafanya upole, yani mtu. Oya, kwanza na block sasa hivi sikizeni. Taki na block Mtu ambaye hajitambui na mbloku, mtu ambaye analeta mazoea na mbloku, mtu ambaye ajifanyia anajua sana kunitajia majina nisitaki kusikia na bloku. Sina mtu ananipa kula pa na bloku na bloku na bloku vibaya mno.
Ehe. Twende asubuhi ya block. Nzi kasemaje? Ukileta mdomo mrefu na kublock.
Ukinitajia jina ambalo sitaki kulisikia na bloku. Ukinipambanisha na mademu za watu sijui mabwana za watu na kubloku. Alafu unajua kuna vitu vingine nyinyi mngejuaga.
Wanaonichonganisha mimi wanaweza kunichonganisha. Unaweza kunichonganisha mimi. Mimi shetani
Sasa kunichonganisha na Mungu na bado ikabaki chini, mimi nimebaki katikati, Mungu yuko juu. So sikize niwaambie kitu. Sio muoga, sina nidhamu ya uoga, sijisi kitu kupigizana kelele au kuwekana kwenye mabango saizi. Yaani kama wewe unakuja hapo unanipanikisha, sijui umetumwa, umetumwa na mashetani, umetumwa na mizimu, kama umetumwa na mamako, umetumwa mwenyewe, umejiamulia, unakuja hapa kuja kuharibu haribu mudi zatu.
ya bro. No muda unajua siku hizi pia mimi siku hizi mtu anataka tugombane anipe hela. Yaani baby tunagombana, ninakunywa maji hapo naweka chupa langu na kaza kumimina na gugumia, mineno inanitoka, yani nakuchamba baby, nakuchamba. Nipe hela.
Tunachambanaje bure? Tunachambana tunapata nini? Wewe unataka tu nichambe chamba, unamuogopa. Kakuita sijui nini, kakuita nini? Oya bro, hata niite toilet paper. You get it, you don't get it, forget about it.
Niko kwenye treatment, nimepata asthma, skin asthma. Kama unazijua skin asthma, nimekula vyakula, ulo wa samaki wamenifanya kitu kibaya. Yes.
Chaneni na sura yangu. Na seafood napenda. Gii, kwa nini meseji zangu nijibu? Bana, sikiza nikwambie, meseji zako mimi pia sizioni, ni maisha yangu yenyewe yamepotea kama unavyoona. Mwenyewe nimetoka huko nimekaa kidogo tu Ulaya, nimerudi huku naitwa nzi. Mimi meseji zako nitazionaje? Ni DM kwa kituo, ni DM kwa wakati. Nimechanganyikiwa, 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 nimevurugwa, nimevurugwa, nimechoka, nimechoka kujitetea, nimechoka kuona huruma, nimechoka kuakalia kimya, nimechoka.
Wewe unavyoona wewe ona.
Ndio maana pia unioni kuja live, unioni kupiga piga picha, unioni mimi na skin tone nzuri sana, ila samaki kanifanya kanipa sijui ameniloga pia. Maana mimi najijua tu, hata wakiniua wakiniloga ni huu mdomo
Tu ndo unaoniponza miaka yote, miaka nenda rudi, ni mdomo ndo unaoniponza. Lakini pia mngeachana na maisha yangu. Maisha yangu yenyewe yamejaa misukosuko, mabalaa, ndoto mbaya, nikilala nikiamka nakimbizwa, nimelala pale pale. Yaani nikiamka huku nikigongewa mlango sana ujue naambiwa swala la nini? Umeme umeisha au maji yame.
katika. Kwa hiyo mngeachana na mimi. Wewe unaniita konokono pia pambe, tunaenda hivyo. Mimi mwenyewe konokono.
Nimekuwa mbaya? Mimi mbaya kitambo baby. Eti umekuwa mbaya. Nimekuwa mbaya leo? Mimi mbaya kitambo tangu nazaliwa. Yaani mimi sina uzuri wowote. Na kushangaa unakaa hapo unaniangalia. Yaani mimi ni mbaya. Kuna muda paka mwenye kioo nafanyaga, Mungu Baba nione tena. Wamerudi hawa. Kwanza kuna muda
Pua yangu naona kama inataka kujaa kwenye screen. So like you don't need to say like unani compliment, unanikumbusha. Sijakuelewa, unanisifia, unani remind. Ubaya. Ubaya na ujua ninao. Wewe hapa penyewe kuna filter. So what? Kingine tafute neno jipya.
Tutafute neno jingine. Jambo la nikanywe chai. Kupigizana kelele ujala unasababisha medula oblongata inaenda kukaa kwenye vimelea na vimelea vinaenda kukaa kwenye medula, obulo inakuwa obro nganga nganga. Unanikaza ubongo. Naomba nikanywe chai.
Nahangaika sana. Bora hata ulomba wigi aweza nikakusaidia huko Jonijo akakusikia. Ila jamani nalo ili wigi. Kwa nini ni? Kama Avatar. Mwangalia. Wewe. Si Avatar kabisa, mke wake Avatar yule pale. Yaani Avatar huyu hapa, yule mama.
Tume. Jamani.
Yaani mkisahau huku kuna nzi unaweza kujiona wewe watu wakuita nzi wanasema mimi nzi avatar. Sikutaje mnamwona nzi mimi najiona avatar.
Je, mnaona nzi? Mimi naona mbona niko kama avatar huku. Yaani huku ukikuta avatar anacheza vieta, yaani ndio niko kama niko kwenye
Avatar wa leo. Eti jamani, mtu wa avatar kabisa huyu, nahitaji mwendelezo wa episodi zangu. Ili wiki jamani, sasa tuna huyo avatar. Haki ya Mungu avatar. Hey. Nilitoe kwanza.
Mambo yanaumiza jamani. Nimelikazania mtu mmoja akaja top. Jamani, jamani. Unaomba kazi gani Agnes? Eti naomba kazi. Kazi ya kushika simu. Mimi mwenyewe kama kuna mtu kwao huko, kama kuna tenda la kuosha vyombo milioni, mimi nakuja kumuoshea vyombo na msugulia misufuria na stili waya. Yaani kama una
tenda la kusema tu GIGYMONEY, nataka kuosha vyombo vyako GIGYMONEY. Una milioni, mimi kwangu lukwa. Yeah. Mtu anakaa na wigi kama hapa hata mchezo. Na muda pako naambia John Jose yake nyingi nyingi. Nachanganya sana.
Napokea matenda kama nilivyosema. Kama unataka mtu akufulie kwa milioni 2, tupo hapa wafuaji mastaa. Alafu unajua usikute kuna watu kweli wanatamani kufuliwa na masuperstar. Mimi naomba niwe wa kwanza. Kama kuna mtu kwa anatamani kufuliwa boxer zake, vipensi, viboksa, visoksi na star, njoo huku. Sisubiri mpaka watu waombe michango kwamba jamani mtu ana hela maisha magumu.
Fanyeni mpango. Kuna mtu ananiambia atanipa milioni 2 la Canada. Mbali huko. Huko mbali huko. Canada. We Canada mwakani. Tusikie kwambia, ila kuna vyote, ila kuna mwanamke akitoa
wigi kukuna kichwa nyie mnaelewa. Hey. Hii, yani hapa kama nimechanjiwa. Bana wewe chana wewe unanihitajia hapo. Unajua utama kuna kichwa ushabindua wigi, ushakubindua wigi. Ushakulibindua wigi. So na bichwa na mbicho, kuna bichwa afu kuna m. Anza na M hapo mbele. Sasa hapo ndo unapokuta jamani nywele zote zinaenda. Mama
mtume. Hii. Shida unaotuona tumekaa huko. Tumependeza. Oh, nyinyi jamani, like your hair. Unajua shida
wigi. Oh.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.